Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. أي أعزاء الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية، فأهلا وسهلا ومرحبا بكنا جميعا في هنا المركز. قبل أن نشرح كما هي العادة نكرر معه ثم نعود الثانية للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، اللغة العربية، مقاطع الكلام، مقاطع الكلام. أنا جئت أول أمس، أنا جئت أول أمس. متى جئت من تانغا؟ متى جئت من تانغا؟ أنا جئت أول أمس. سلامي لخديجة، سلامي لخديجة. رخصة القيادة، رخصة القيادة. اتصلت بك مرارا، اتصلت بك مرارا. ما لدي سمسم، ما لدي سمسم. أتريدين الطبخ؟ أتريدين الطبخ؟ انتظارا، أنا قريب. انتظارا، أنا قريب. ليس خطئي، ليس خطئي. تكلمي بسرعة، تكلمي بسرعة. طيب، أعزاء الطالبات، درسنا لهذا اليوم ما زلنا بعد في مقاطع الكلام. مفهوم؟ Kwa hiyo bado tuko katika maqati al-kalam, zile ibara fupi fupi. Wakama nukarriru ayaman ay kulla yawm, na kama tunavyokariri mara nyingi kila siku. Nati huna fil markaz, tunakuja hapa markaz taalluman bil lughati al-arabiyya wasairi ay wal ulumi al ukhra, kujifunza lugha ya Kiarabu na elimu nyinginezo. Alhadaf an yastati'a kullu minna, lengo aweze kila mmoja wetu an yatahaddatha hadhihi al-lughata al-arabiyya aina ma kanat, kuizungumza lugha ya Kiarabu popote atakapokuwa, sawa kana fil mustashfa, sawa ikiwa hospitalini, au fil matar, au uwanja wa ndege, au fil minai, au bandarini, au fi suq, au sokoni, bimaana fi almubayaa, katika mauzaji ima manunuzi. Mafhum? Lidhalika kulla yaumi as-sabti wal ahadi naktubu mithla hadhihi almaqati alkalam musaadatan lana ila alwusuli fi hadafina almarjui. Kwa kila siku ya Jumamosi na Jumapili mara nyingi tunaandika ibara kama hizi iwe ni msaada kufikia kwenye lengo letu linalotarajiwa. Wakadhalika an yastati'a kullu wahidin minna an alqira'ata walkitaba walistima'a ila kalami alarab wa yafhamuha. Mafhum? Inshallah la uridu an utila alaykunna alkalama illa an nadkhula sawiyan fi darsina hadha, tuingie moja kwa moja katika darasa yetu ya leo hii. Tayib, al-lughatu al-arabiyya kullukum, lugha ya Kiarabu, maqati'u al-kalam. Tayib, ana jitu awwal amsi. Naam, maana hadhihi al-ibara, tuna ibara hii ana taani mimi, si ndio? Inamaanisha mimi. Ana jitu, ana jitu, mimi nimefanya nini? Nimekuja. Awwala amsi, awwala amsi manake juzi. Sasa ukasema qabla amsi, amsi jana, si ndio? Amsi jana. Ukisema qabla amsi, kabla jana ndo juzi, si ndio? Qabla amsi, au kwa Kiarabu inaitwa awwala amsi. Ana jitu, mimi nimekuja. La shakka wala raiba annahu jawab, hapana shaka kwamba hilo ni jibu, si ndio? Ana jitu awwala amsi, mimi nimekuja juzi.
Sasa mbele yetu pana swali linasema kullukum mata ji'ti min Tanga? Naam, mata istifham yatakhassas ani zaman, istifhamu unajihusisha na muda. Mata, wakati gani? Awezekana ikawa kwa maana lini. Mata jiti min Tanga, na anayeulizwa hapa makadirio ni mwanamke. Ikiwa mwanamume tunasema mata jita, eh? Kwa hiyo mata jiti min Tanga, mata jiti min Tanga maanake umekuja lini kutokea Tanga? Tayari hapo, eh? Kwa mata, kwa jawabu hata inawezekana ile ibara ya mwanzo ana jitu awala amsi, nimekuja juzi. Tayari hapo, eh? Kwa hiyo mata jiti min Tanga, mata jiti min safar, umetoka lini safari yako? Ah, kwa maana ndo umefika. Ana jitu min aljumaa, nimetoka au nimekuja tayari Ijumaa. Mafhumu. Kwa hiyo vile vile tuna ibara inaitwa kullukum salami li Khadija. Tayib, salami bimaana balligh salami li Khadija au ila Khadija. Mafhum. Salami li Khadijata. Madha taani hadhihi alibara? Inamaanisha nini sentence? Lau qulti au faindama naqul, tukisema salami li Khadija. Naam. Anti laqiti ma ukhti Aisha mathala, wa ukhti Aisha ta'lam au ta'rif ukhta Khadija, taqulu li ukhti Aisha salami li Khadija. Madha taani bisawahiliya? Inamaanisha nini kwa Kiswahili? Naam, salami, salamu zangu, si ndio? Li Khadija maana yake kwa lugha fupi ni salimie Khadija. Tayari, salami li Khadija, au tunatumia neno tahiyati, manake salamu zangu. Kwa lugha fupi hapa inakuwa tumefupisha, manake baligh tahiyati, fikilisha salamu zangu. Lakini lugha katika mazungumzo inakuwa inatumika ufupishaji wa maneno. Kwa tunatumia tu tahiyati, salamu zangu. Aidha utumie neno ila, mfano ila ukhti, kwa dada yangu, au tahiyati ila abika, nisalimie babako, si ndio? Tahiyati ila Yusufa, nisalimie Yusuf. Au tumie tahiyati li, unaweza ukatumia fuajari kwa maana ya hata ila. Tushafahamiana hapo, eh? Yani allamu li Khadija, kwa tushafahamiana hapo, eh? Salami li ummik, nisalimie mama yako. Salami li sadiqati Sumaya, mfano wewe unamueleza rafiki yako, nisalimie kwa rafiki yangu Sumaya, kitu kama hicho. Tayari hapo, eh? Tayib. Kwa hiyo hapo kila mtu atumie neno salami kumsalimia mtu. Tayari hapo, eh? Naam, nabda bik ya ukhti Pavu, tunaanza huko tayari hapo, eh? Wewe unapelekea salamu nani? Salami.
Salami muallimu.
Salami limuallim. Maana alfajari aidha tumia ila almuallim au lilmuallim. Naam, ukhti Mavua. Salamuki ila man? Salamu zako kwa nani?
Salami li ukhti.
Salami li ukhti Kijakazi, nisalimie ukhti Kijakazi, si ndio? Ukhti Fatima. Salamuki ila man?
Salami.
Salami li Aisha inshallah. Naam. Bisura.
Salami li ukhti Mkasi.
Li ukhti Mkasi. Naam. Ukhti Nachu.
Salami li ukhti Nasru.
Naam. Ukhti Nezuma.
Salami li ukhti Hadia.
Li ukhti Hadiya. Naam. Wa ukhti Hadiya.
Salami li zamilati.
Inshallah. Naam. Ukhti Mkongwe. Naam.
Salamu li ummi.
Salami li ummi. Naam.
Salami li ummi Aisha.
Li ummi Aisha. Inshallah. Naam.
Salami li akhi.
Salami li akhi. Naam.
Salami li ukhti Mkongwe.
Li ukhti Mkongwe. Naam.
Salami.
Salami.
Salami li ukhti Mkasi.
Naam. Ukhti Mkasi, salamu kila man? Salamu zako kwa nani?
Salami li zawji.
Inshallah. Shukran. Inshallah. Pia utatumia neno tahiyati. Inshallah. Tayib. Kullukum rukhsatul qiyada.
Rukhsatul qiyada.
Naam. Tukisema rukhsatul qiyada tuna maana leseni ile ambayo madereva siku hizi kama mpaka wafanya biashara, sawa hapa. Leseni kwa Kiarabu inaitwa, lakini hasa leseni hii ni ile ambayo Labda dereva wa gari au labda wa nini, ndio tunakusudia rukhsatul qiyada. Maana unajua qiyadati inatoka na filu qada, ameendesha, ndio ruhusa ya uendeshaji. Waarabu ndo wanaita hiyo moja kwa moja ni leseni. Qada ameendesha, yaqudu anaendesha, qud endesha, qud as-sayyara endesha gari, qud sayyaratan endesha gari. Mafhumu? Pia hapo filu saqa yasuqu saiqu ndo ikawa dereva pia navyo amechunga kitu. Haya, kwa rukhsatul qiyada, kwa ukisema ma wajadtu, sijapata rukhsatul qiyada. Mafhum? Tayib. Kadhalika maana kalima ittasaltu biki miraran, kullukunna ittasaltu biki, madha tani, ina maana gani? Ittasala, amepiga simu, si ndio? Ittasaltu biki, nimekupigia simu, si ndio? Miraran, mirara kwa maana mara nyingi, miraran maana yake mara nyingi. Kwa hiyo ikiwa unazungumza na mwanamume, ittasaltu bika, nimekupigia simu, si ndio? Hadha mudhakkar. Lakin idha kana muannatha, ittasaltu biki. Na wakiwa wawili, mfano nimekupigieni simu, ittasaltu bikuma, hapa itaunganika hapa. Na ikiwa wanaume wengi, ittasaltu bikum mirara duna jadwa, pengine bila faida. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ittasaltu bikunna, nimekupigia. Kwa hiyo ina maana itabadilika dhamiri kwa mujibu wa tunaye mkusudia. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ukimwambia mtu kwa Kiarabu ittasaltu bika, nimekupigia simu, na hatutumii larabtuka alhatifa, laraba kupiga kitu. Maana yake kama utamwambia ni larabtuka kwa Kiarabu faswa, hatutumii larabtuka alhatif kwamba ndo nimekupigia simu, tunatumia fi'il ittasala, ittasaltu bik, ittasaltu bika. Tayari hapo. Ams, jana nilikupigia simu, walam yustaqbal, wala haijapokelewa pengine, si ndio? Tayib, kullukum ma ladayya simsimun. Naam, ma ladayya maana kalima ladayya, ladayya katika vitu vinavyotumika kumilikisha kitu. Ladayya nacho mimi, ladaika unacho wewe mwanamume, ladaiki, ladaikuma, si ndio? Sasa nakusema indi, ukisema mfano ladayya kitabu, nacho nini? Kitabu. Ukisema ma ladayya sina, ile ma imekuja kukataa. Kwa hiyo simsimun, mama ana simsimun, simsimu ufuta ule kwa Kiarabu unaitwa nini? Simsimun. Ana ufadhilu simsiman, mimi napenda nini? Ufuta, simsim. Tayib, ya ukhti Hadiya, hal anti tufadhilina, atufadhilina simsiman? Naam. Hal fi baitiki simsim? La. Man fi baitiha simsim, nani ndani ya nyumba yake kuna ufuta? Naam, la ahad, hakuna yoyote inshallah. Lidhalika kalima simsimun ni ufuta. Fuwailun ndo kashata eh? Fuwailun ndo nini? Kashata. Ana la ufadhilu fuwailan hatta al'an. Mafhum? Fuwailun kashata. Fusharun ndo nini fusharu? Bisi lile au mabisi yanaitwa fusharun kwa Kiarabu. Sawa hapo eh? Fuwailu kashata. Simsimun ni ufuta. Ana ufadhilu simsiman wala ufadhilu fuwailan. Mafhum? Napenda ufuta wala sipendi kashata. Mafhum? Tayib, inshallah nantakilu, tunaondoka hapo. Aturidina tabkha kullukum? Tayib, maana filu arada, tuna filu aturidina. Je, unataka wewe wa kiume au wa kike? Wa kike. Ikiwa wa kiume aturidu, je unataka wewe, ile a kwa kuulizia. Aturidina akiwa wa kike, aturidu kwa sababu filu mudhari ya mwanamume na mwanamke katika Kiarabu kama ilivyo filu amri tofauti. Kwa hiyo yani tadhhabina, unakwenda wewe wa kike, akiwa mwanamume tadhhabu. Taqraina, taqra'u akiwa wa kiume. Kwa aturidina tabkha, unataka kupika. Tabkha masdari ya tabakha, amepika, si ndio? Tabakha katika swarfu hiyo, tabakha filu amepika. Yatbakhu anafanya nini? Anapika.
Itbakh, fanya nini? Pika. Sasa katika kuamrisha kwa Kiarabu kuna amri tofauti ya mwanamume na mwanamke. Kama mwanamke itbakhi, pika, wewe wa kike. Tabakhun ndo kupika au ndo mapishi, hiyo unaweza ukatafsiri. Kwa ukisema kwa Kiarabu kifupi, uridu tabakha, nataka kupika. Uridu tabakha al-asida, nataka kupika ugali. Tayari hapo. Tayib, uridu tabakha lubia, nataka kupika kunde. Uridu tabakha nini? Fasulia, nataka kupika maharage. Mafhumu? Tayib, lidha uridu tabakha hasa albatata, si ndio? Nataka kupika ima asna, kutengeneza urojo. Mafhumu? Tayib, ya ukhti Mkasi, aturidina tabakha? Naam, uridu tabakha inshallah. Jawabu moja limekuja kwa kukubali, mmoja nataka akatae sasa. Naam, ukhti Siti, aturidina tabakha? La, la uridu tabakha inshallah. Intidharan ana qaribun kullukum.
انتظارا أنا قريب.
Tayib, intidhara pia masdari ya intadhara, intidhara subiri. Subiri masdari kwa maana fi'lu amri tayari hapo. Maana inakadiriwa hapa intadhir, intidhara. Tayari fi'lu yake imeondoshwa. Katika lugha mara nyingi tunatumia ufupishaji wa maneno na inakuwa kuna kitu maalum katika lugha kinavyoitwa intidharan. Mfano unaweza kumwambia mtoto au fulani sukutan, kimya, kwa maana uskut sukuta, au julusan, julusan ala alkursi ni Kiarabu, maana yake hiyo masdari julusa asili kukaa, lakini maana yake ijlis julusa, kae ala alkursi, juu ya kiti, julusan ala albisat, kaa juu ya busati, mafhum. Julusan ala alhaswiri, kaa juu ya mkeka, mafhum. Tayib, lidhalika haswir kwa swadi, kuna aswiru, aswiru juisi, haswiru ndo mkeka, haswiru mkeka ule ambao unasukwa ule, haswirun. Tayib, lidhalika intidharan, subiri, ana karibu, mimi niko karibu. Kwa hiyo kama kuna mtu anakusubiri mwambie intidharan, wao unaweza kumwambia intadhirni, ni subiri, lakini unaweza kutumia pia intidharan, ana karibu, hebu subiri, mimi niko karibu. Mafhum? Tayib, kullukum laysa khata'i.
ليس خطأ.
Khata, ma maana khata'un? Khata ukosa. Sasa ukikata laisa khata'i, mimi si kosa langu, sawa hapo eh? Labda imepikwa chai mfano, chai ile ikawa haba, kuna mwingine wa akhadha al-akhar, akawa yule mwingine yuatibu al-akhara au akharina, anawalaumu wengine, ambia la uridu al-itaba, mimi sitaki lawama. Itab, itab ndo nini? Lawama. Kuna masdari ataba, wamelaumiana. Uzani wa faala ataba yuatib, atib, itabu au muatabatu. Itab, la uridu alitab, sitaki lawama. Tare laisa khata'i, sio kosa langu, bal khata'uka, bali kosa lako wewe. Sawa hapo eh? Liannak ma qulti li min qablu, hukunaambia mapema. Sawa hapo eh? Ndo kunaambia kabla, min qablu ndo mapema, kwa maana kabla. Kwa laisa khata'i, sio kosa langu. Tayib, kadhalika takallami bisur'a, ibaratun akhira, takallami bisur'a, kullukum. Tayib, ma maana hadhihi alibara? Ina maana gani? Takallami fi'lu amri ya mwanamume au mwanamke? Mwanamume, mwanamke. Ikiwa mwanamume, takallam, zungumza. Takallami, zungumza, bisur'a, kwa haraka. Maanake zungumza haraka. Ana mustaajilu, mimi niko haraka pengine, si ndio? Takallami bisur'a ya Maryam, takallami bisur'a ya Suhaila, takallami bisur'a ya Farhat, hakadha. Mafhum? Tayib, takallami bisur'a, zungumza kwa nini? Kwa haraka. Wa hadha huwa muntaha darsina lihadha alyawm, na hapa ndiyo mwisho wa darasa yetu ya leo hii. Da'ni an ulakhisa hadha dars, acha nifupishe darasa hii. Alyawm kunna natahaddathu An hadhihi maqati alkalam, tulikuwa tukizungumza maqati alkalam hizi na tukasema kwamba ibara ya kwanza ana jitu awwala amsi, mimi nimekuja juzi, tayari hapa awwala amsi au qabla amsi. Lakini pia tukalikutia swali mata jiti min Tanga, umekuja tangu lini, umekuja lini kutoka Tanga? Jitu amsi, nimekuja jana. Jitu awwala amsi, nimekuja juzi. Jitu mundhu usbu'i sabiq, nimekuja tangu wiki iliyopita uliotangulia. Kadhalika salami li Khadija, nisalimie Khadija. Salami li Muhammad, salami li fulani, sawa hapo eh. Rukhsatul qiyada, hii ni leseni ile ambayo dereva anaruhusiwa kuendesha gari kisheria. Kadhalika ittasaltu bika, nimekupigia simu, akiwa mwanamke ittasaltu biki miraran, mara nyingi, ay maratan kathira. Kadhalika ma ladayya simsimun, sina ufuta, tukalikutia neno simsimun kwa maana ufuta. Kadhalika tukaona kuna ibara inasema aturidina tabkha, je, unataka kupika? Anayeulizwa ni mwanamke, ikiwa kiume aturidu. Akasema naam uridu, la la uridu. Tayib, intidharan, hebu ngojea, subiri, ana karibu, mimi niko karibu, ai lastu bibaidi, kwa maana sio mbali. Kadhalika laisa khata'i, sio kosa langu. La talumni, usinilaumu. La uridu alitaba, la uridu ay itabi, sitaki lawama yoyote. Huwa au innahu, hakika hicho kitu, laisa khata, sio kosa langu pengine. Kadhalika takallam bisura, zungumza haraka. Wa ila huna insha Allah an naktafiya bihadha alqadri, na mpaka hapo kwanza tutosheke na hapo. Insha Allah akipenda Mungu, sanastamiru fi darsi almuqbil, tutaendelea darasa ijayo. Akhiran, mwisho kabisa, ashkurukunna ghayata shukri, na kushukuruni sana tu, mundhu awali ay mundhu alifi darsi ila ya darsi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wa darasa. Wakadhalika nashkuru kulla man yutabi'u ila hadhihi ad-durus ainama kana fil alam, vile vile tunamshukuru kila anayefuatilia darasa hizi popote alipokuwa ulimwenguni. Wanatamanna lakum jamia ay umuma, tunakutakieni kwa ujumla hayatan tayyibatan, maisha mazuri, wa rizqan wasi'a, wa ilman nafi'a, wa amalan mutaqabbala, wa ilman nafi'a. Wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.